People, how are you doing? Hope upo na vibe la kutosha and God ana bless, michongo inaenda. Changamoto hazikosekani bwana, cha muhimu don't give up, pambana mpaka mchongo uwe mchongo. It's your boy Chris Kale na hii ni Cut and Roll. Please don't move. Unaambiwa Spider-Man 3, Avenger Age of Ultron plus Titanic kama sinema ambazo zimetumia mkwanja wa kutosha katika uandaji wake, lakini bado hazitoshi kufua dafu kwa sinema hii ya Pirates of Caribbean on Stranger Tides iliyokuwa released 2011, huku Rob Marshall akisimama kama co-director wa sinema hiyo. Nakiri kusema kuwa kuna kitu kitakuwa kinakosekana pasipo kumtaja Johnny Depp aka Captain Jack Sparrow kama main character ama mhusika mkuu wa sinema hiyo ya Pirates of the Caribbean on Stranger Tides. Let's move! Pasipo kupepesa macho, Pirates of Caribbean on Stranger Tides ndiyo sinema ambayo inashika kinara kama sinema ambayo imetumia bajeti kubwa zaidi kuliko sinema nyingine yoyote katika historia ya dunia. Imetumia karibuni dola za Kimarekani milioni 400. Wahasibu kibongobongo imekaje hiyo ese? Bila shaka kutakuwa na sifuri nyingi za kutosha. I'm thinking about Bongo Movie. Lini tutaweza kupasua kibubu na kufanya kweli kwenye investment ya industry ya filamu Tanzania? I'm just thinking. But God is good all the time. Kama Martin Luther King, I have a dream. Ipo siku tafika nchi ya ahadi. Hii